Katika ufugaji wa kuku na ndege wengine, tofauti na wafugaji wengi wanaofuga mifugo hiyo kwa ajili ya nyama na mayai, Moses Jonas, mfugaji wa kuku kutoka kata ya Mbagala manispaa ya Temeke, ameamua kujitofautisha na wafugaji wengine, kwani yeye anafuga kuku na mifugo mingine kama bata, njiwa, kanga na samaki kwa ajili ya mapambo. Hili linafurahisha kidogo. Yaani kuku na kitoweo chake kilivyo kitamu namna hiyo, anawafuga kama maua tu. Na kwanza tukamuuliza ni kwa namna gani ufugaji wa kuku wa mapambo unavyofanyika, na hapa anatueleza.
Namna ufugaji ni mwepesi sana. Kama ilivyo kuku wetu wa kawaida, nao unaweza kuwafuga. Unajua kuna watu wakiwaona kuku wageni kama hivi wako tofauti na wale kuku wetu, wanadhani kwamba labda ni kuku wa kizungu kama ilivyo wale broiler na wengine wengi ambao wanatuhumiwa kwamba ni wa kizungu, lakini hawa ni kuku wa kienyeji kabisa, isipokuwa ni wageni kwa huku kwetu. Kwa maana kuku wanapatikana zaidi kama Nigeria na German. Kwa maana hivyo watu wengi wakiwaona wanaweza kudhani labda kama nilivyosema kwamba ni kuku wa kizungu, lakini hapana, ni kuku ambao ni kama wa kienyeji na wanafugika kama kuku wetu wa kienyeji kabisa, na unaweza ukamfuga ukamwachia akaenda kutembea, isipokuwa kwa kuwa ni kuku mrembo ambaye anavutia kwa kila mtu, basi ni rahisi mtu kushawishika kumuiba, kwa maana kitu kizuri kinalindwa. Naweza kusema hivyo, kitu kizuri kikiacha kikatembea basi kitaibiwa, na ndio maana kuku hawa tunawafuga katika mazingira ambayo ya ndani pasipo kuwatoa nje, kwa maana ya kuogopa hasara, kuibiwa na vitu vingine.
Moja ya vitu muhimu vya kuzingatia katika ufugaji wake ni usafi wa mazingira na vifaa vya kuwalishia mifugo wake.
Ratiba za kula ni zile zile kama za kuku wa kawaida. Kuna asubuhi unamsafishia banda lake, unasafisha vyombo vyake. Kuna watu huwaga hawasafishi vyombo vya kuku wakidhani kwamba ni kuku tu, huyu si kuku tu, kwa nini nimuoshe chombo chake? Lakini haiko hivyo. Kuku nayo unamsafishia chombo chake, ukisafisha vizuri, lakini pia unasafisha banda lake, kwa maana usafi ni afya, sio kwa mwanadamu peke yake, bali hata kwa mifugo pia inahitaji usafi ili iweze kupata afya. Unaposafisha unaua bakteria zilizopo katika banda, na unaposafisha chombo kile unasafisha kwa sabuni, unaua bakteria iliyopo kwenye kopo la chakula. Kwa maana hiyo unasafisha, unawarisha kama ilivyo kawaida. Asubuhi anaweza kupata chakula ukamwekea kwenye kopo lake, lakini pia unaweza kuja kuangalia mchana kama chakula kimepungua, ukaongezea tena kidogo, na then baadaye jioni ukawapatia chakula cha jioni kwa ajili ya kulalia, na maisha yakaendelea kwa mfumo huo.
Kutokana na upekee wa kuku wake, upatikanaji wa soko sio tatizo kwake.
Upatikanaji wa soko naweza kusema ni mzuri. Naweza kusema ni mzuri kwa maana gani? Kwa maana nilipotoka na nilipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeanza na banda moja mpya. Na naweza kusema hawa wateja wangu ndio wamekuwa wakinishepu kunitengeneza vile nilivyo sasa hivi. Yaani kwa maana ya nilikuwa na idea hii ya kufanya hichi kitu, kwa kuwa naweza kusema kama nilivyokuambia ni idea ambayo niliipenda kutoka moyoni, napenda ufugaji, lakini pia ni kitu ambacho licha ya kupenda naweza kusema ni kazi pia ambayo inanipatia kipato cha kila siku na maisha yakaenda. Lakini pia kama unavyoona na vijana na nini, tunafanya hii shughuli na maisha yanaenda vizuri kabisa.
Kama ilivyo kwa wafugaji wengine, bado zipo changamoto zinazomkabili Moses katika ufugaji wa kuku hao.
Changamoto ni magonjwa, lakini najaribu kupambana nayo kwa sababu eneo langu ni dogo sana. Changamoto ya magonjwa inakuwa ni kubwa sana. Kila ninapokuwa naingiza mdudu inabidi nimtibie kwanza ndio, lakini nafasi inapokuwa ndogo pia inawanyima uhuru wa kutosha, kwa hiyo inawapelekea kuhugua kwa haraka zaidi samana. Lakini kama nikipata eneo la kutosha naweza kufanya hichi kitu kwa uzuri zaidi na mifugo ikaenda vizuri, kwa maana ya kupata nafasi ya kujiachia. Na ndio maana wakati mwingine mdudu unapomfungia katika banda, ukimtoa kwenye banda unajikuta anaruka hivi. Akiruka ina maana afanye mazoezi, anafanya mazoezi. Hata sisi binadamu tunapofanya mazoezi huwa tunakuwa fiti zaidi kuliko ile kawaida. Ukikaa hivi mwili unakuwa kama unakuwa basi. Hata kwa mifugo pia iko hivyo hivyo. Mfugo unataka uchangamke uweze kurusha mbawa zake kama ishara ya mazoezi, lakini inakuwa inamsaidia yule mdudu kuweza kupata uchangamfu ule, na ndani ya uchangamfu basi kunakuwa na hali ya zima.
Karibu katika maonesho ya Nane Nane. Karibu katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Nane Nane 2026 tunasema tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira 2050.
Nawakaribisha ndugu zangu, karibuni sana Nane Nane. Nitakuwepo pale kwenye banda la manispaa ya Temeke. Karibu tuje tubadilishane mawazo, lakini pia tushirikiane katika hili swala la ufugaji. Nitakuwepo na bidhaa zangu, lakini pia ushauri namna ya ufugaji wa ndege hawa, tutashauriana na kubadilishana mawazo. Karibuni sana.